Unajua, ukizoea kudanganya watu, hata wakati utaongea ukweli, hakuna watu watakuamini. Shida kubwa ya serikali yetu in my view, sio ati Wakenya wanachukia serikali yetu, hapana, lakini shida kubwa ya serikali nyingi, hasa serikali za Waafrika, ni kwa sababu hawachukui muda kuelezea watu wao ukweli kabisa, yaani bila kuficha jambo lolote. Kwa hivyo serikali nyingi kama za Kiafrika wanafanya mambo aidha kwa kifua ama wanafanya mambo kwa assumption, na kwa hivyo serikali hata wakati ina nia nzuri inafanya kitu kizuri, ina assume ya kwamba watu wote wanaelewa. Kwa mfano, hili jambo ambalo limekuja la Ebola quarantine facility in Laikipia, the main problem sio kwa sababu sio necessarily ati wa Kenyans wanapinga hiyo facility ijengwe. No, that is not the point. And the main facility, I mean, and the main issue si ya kwamba Wakenya wako na shida na Wamarekani, hapana. Wakenya hata hawana shida na hiyo facility kujengwa for real, kwa sababu hata bila hiyo facility kuna watu wengi wa nje ya nchi wako Kenya wanatibiwa maugonjwa tofauti, hata wengine hatujui hmm? Na serikali ya Marekani ni serikali moja ambayo imesimama na hii nchi sana, mambo ya usalama, mambo ya matibabu, na imechangia hii serikali sana. Bila serikali ya Marekani sidhani hata hii nchi yetu ingekuwa imefika hapo, na sio tu Kenya. Marekani imesimama na nchi nyingi za dunia yote na sio Marekani, nchi zingine kama Uingereza, Europa, all the other countries. Shida kubwa ni kwa sababu serikali yetu hasa wale ambao ni experts, wale ambao wanaelewa haya mambo, wanaassume ya kwamba every other person, watu wa kijiji kule wanaelewa. Kwa mfano serikali ingechukua muda halafu inahusisha experts. Shida ni kwa sababu government policies are explained and tabled by people who are not professionals in that field. Tuseme mtu kama waziri wa afya Kenya, Aden Duale, is not a medical doctor. His background is not medical profession. Kwa hivyo huyo waziri akieleza mambo ya udaktari hana zile facts. Hmm? Yeye tu is not a technocrat. Yeye is a political appointee. Yeye kazi yake anasimamia tu he's not in charge of policies in that docket. Kazi yake ni kama supervisor tu, yeye ni appointee wa kuendesha hiyo wizara hmm? Kwa sababu wale wana appointiwa, tuseme mwenye amesimamia hata defense, sio mtu ako na background ya security. Mwenye amesimamia labda masomo, education, si hata ako na background ya masomo, is only a presidential political appointee. Kwa hivyo mtu kama Aden Duale hatakiwi kuwa anaeleza Wakenya mambo ya quarantine facility kwa sababu hana knowledge ya udaktari. He has no iota of medical knowledge at all. Kwa hivyo hata akieleza watu ataeleza on the surface na ataeleza ignorant, kwa sababu hii ni kitu ambacho hakielewi. Hmm? Haelewi. Lakini serikali inatakiwa ilete watu kama madaktari. Na unajua hii serikali yetu, we have all the workers we need. Hold public barazas. Hmm? Nilifurahishwa na wale wanajeshi wa pale, na that was a very very good gesture. Wanajeshi wa pale Laikipia Air Base wanasimama na wananchi pale, hawa wapigi, sio kama wale polisi wanapiga watu. Eh, wanajeshi they are very disciplined. Wanajeshi wanaongelesha watu pale, they are very cool, they are very friendly. That is the face we need in this country. Era ile ya marungu na nini na kuongea na kifua, jameni, imepita. Kama imepita kwa wazazi, imepita hata kwa kanisa, imepita hata kwa kisiasa. Ile jambo la kujipiga kifua, hold public participation pale Laikipia.
Kaa chini na wacha watu wakuulize maswali. Kwa mfano, jambo moja ambalo wanauliza mambo ya Laikipia, wanauliza tourist hawatakuja, itakuwaje? But I want to tell you, tourist ni watu wengi ambao wanakuja ni watu very informed. Kwa mfano, ni lini umeona watalii wametolewa travel advisory wakakosa kuja? Tourists will always come kwa sababu tourists, they do their due diligence. Saa hii tourists wengi wanaelewa Nairobi hakuna shida, wanaelewa Laikipia si ati kuna shida. Hiyo ilikuwa ni demonstration ya tu hapo. Kwa hivyo serikali inakaa chini na watu kama wa Laikipia, inawaambia ya kwamba hakutakuwa na implication kwa tourism, kwa sababu watalii wengi sio wajinga, ni watu werevu. Wanaelewa ya kwamba hata wakisikia kuna vita Kenya, unaona wakija, kwa sababu labda vita iko Turkana, iko Pokot, haiko Nairobi, they always come. Na wanajua kwamba Kenya hata kukiwa na fujo ni siku mbili tatu na mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo serikali inaketi chini na watu kama wa Laikipia, inafanya ile public education, civil education, public baraza, public participation, inakaa nao chini, inawaeleza ya kwamba hata hili jambo tukijenga hii quarantine facility si ya kwamba itawaletea wagonjwa, ha? Serikali inawaambia hata ninyi watu wa hapa kwa sababu mtu wa Laikipia sio lazima apate Ebola kupitia kwa hiyo facility. Ha, tunaelewana? Unaweza kuwa wewe ni mtu wa Laikipia umeenda Kongo umegonjeka. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa Mombasa umeenda Kongo unagonjeka. Kwa hivyo unawaeleza ya kwamba hata ninyi, just in case, nyinyi pia mtaweza kutibiwa hapa kama hiyo ndiyo mipango. Unaelezea watu kinagaubaga, unaelezea watu watalii hawatakosa kuja kwa sababu watalii hawakuji kwa hiyo facility. Watalii wakija wanaenda labda Mount Kenya, watalii wakija wanaenda kule kwa zile ranches za huko Laikipia mbali, hawakuji necessarily Laikipia town. Kwa hivyo wanawaeleza ya kwamba kwanza Laikipia kuna ile kambi ya jeshi ambayo ni military base hata ya UK. Kwa hivyo wanawaeleza ya kwamba hata tukijenga hii quarantine facility utalii utaendelea, kwa sababu hapa kuna wajeshi wa UK wako hapa, hapa kuna maranches ziko mbali na watalii. Hii facility haitafanya wasikuje, kwa sababu hata ugonjwa wenyewe haujatokea, na sio lazima hata kuwe na watu watagonjeka waletwe hapo, ni ile preparedness. Unaona, serikali inaeleza watu vizuri, na sio uleta watu ambao hawana hiyo knowledge. Leta medical doctors, Watu ambao wako na hekima, watu ambao watasema, elezea watu Ebola inakuwaje, hii strain, kwa sababu Ebola ni strain nyingi, Na Ebola imekuwako since 70s. Ha? Elezea watu vizuri, Ebola inapitia hapa, Ebola utajiepusha nayo hapa. Sio lazima hii quarantine ikija mgonjeke Ebola. Mgonjwa wa Ebola akiletwa ataletwa hivi, wale ambao wanamtibu watamtibu ikiwa hivi, labda wengine hawatatibiwa hapo, labda they will be flown to another country. Serikali, the problem is not wa Kenya, watu si ati wanachukia serikali. The problem is the way the government explains and communicates and disseminates information. Dissemination, hiyo ndiyo shida. Tunaelezea information yetu kwa njia ambayo ni very very poor. Ni kama hata ukihubiri ukiwa hata darasani unaeleza watu, you elaborate, you explain. Na kama haujui kueleza unatafuta mtu anaeleza yale mambo vizuri, na baada ya kueleza vizuri watu wanaelewa vizuri, si ati watu wako na shida. Kama hiyo ni hiyo ya quarantine, please leta watu. Saa ingine mnasema mna immunize, mnatibu ng'ombe, mnazidunga mashinani, hamuelezei vizuri ya kwamba hii sindano itatibu hii magonjwa, haitatibu hii, haitaharibu nyama, ng'ombe wataendelea kuzaa. Saa ingine mnaleta HPV vaccine ya wasichana, hamuelezi kama ni mnawadunga wakose kuzaa ama wafanye nini. Please government, come up with the right means and the right apparatus and the right means of communication and disseminating your information.
Kwa sababu si ati watu wako na shida. Kujeni. Chief sio mtu wa kueleza watu habari ya quarantine. Chief anajua nini? Na hakuna chief daktari. Hmm? Yule mwanasiasa sio mtu wa kueleza watu mambo ya quarantine. Bring hata wale ambao wengi ni oppositions, wengi sio madaktari, kwa hivyo wana argue politically from a political dimension, lakini serikali leta watu ambao ni technocrats, watu ambao ni maexpert kwa medical field na kwa field yoyote wanaeleza, na wananchi watakuwa wako sawa. Mimi nimesema pointi yangu, si ya kwamba watu wako na shida, hawaeleziwi vizuri. Kwa hivyo hata wakiargue na wakidemonstrate, wengi na out of ignorance. Elezea watu vizuri, wacha watu waulize maswali, wacha watu nao waongee anything ambayo iko ndani yao, halafu you come to a consensus and you agree and then you move on. Lakini this is not the area ya kujipiga kifua kusema mpende msipende, hapana. Please, tumetoka hapo, tunaeleza diplomatically and then we come to a point of agreement and we move on as a nation. Thank you and God bless you.